Mungu haitaki kiburi. Nguvu ya Mungu inataki mtu aliyenyanyua mikono, aliyesema, "I cannot by my own power, I just need your power." That's where the power really flows. Kwenye jitihada, wewe ndo unayetembea. Paulo anaandikaje kwenye Warumi 2:22? Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waamini, maana hakuna nini tofauti. Paulo huyo huyo ambaye alikuwa ni Myahudi wa Wayahudi, Mwebrania wa Waebrania, the man who know the details of the law, anasemaje? Tena nionekane katika yeye, siwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa nini? Kwa sheria. Do you know vile vitu ambavyo Paulo actually alikuwa ananiita mavi ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni hizo jitihada zake alizokuwa nazo before he received the message of Christ. Actually, neno mavi pale is not literal, ni figurative. He actually saying I don't consider them important anymore. Naomba nikwambie, haki inayotoka kwa Mungu ni haki kwa imani katika Kristo. Haki ya sheria sio haki ya Mungu, ni haki ambayo mwanadamu anajitahidi.